Kwamba watu waliokuwa wamejihami walivamia mkahawa wa Hotspot Lang'ata katika Kaunti ya Nairobi. Watu hao walikuwa wakiandamana na maafisa wa polisi pamoja na mawakala wa benki. Waliondoka na mali yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20 wakidai kuwa mmiliki wa hoteli hiyo hakuwa amelipa kodi. Aidha, kulingana na mmiliki wa hoteli hiyo, alikuwa akilipa kodi kupitia wakili wa duka hilo na mwenye nyumba anadaiwa kukataa kuipokea kodi hiyo, hivyo kumlazimu kulipa kupitia mahakama.
This seems like a calculated move because they knew where everything was. From where we keep our generator, from where we keep our everything, they knew where everything was. This was a calculated move.
I managed to recover those properties. And the process, they bump on me, around eight guys. So they hit me with a bottle, a metal, and they also took money from me. But lucky enough, we managed to recover everything that they've stolen. And one guy has been arrested. We managed to arrest one of the guys.
Hiyo si haki yenye imefanyika leo, na kama ni haki, vile mimi najua, sina hiyo knowledge ya law sana, lakini ile law najua, before utolewe pale lazima upewe notice ya miezi 3 tena.
They took this purported court order to evict us from here, from Eldoret, Uasin Gishu. The judge there assumed that this business is in Eldoret. Now, my lawyers, our lawyers are in court challenging the same. And they're saying, is this business not in Eldoret? The judge is asking such question. Also, the OCS and the auctioneers did not even serve this business. We were caught unaware. We didn't know what's happening. Okay? So the whole thing is illegal.